Mtazamaji, dira ya serikali 2015-2025 ilikuwa ni kuleta mapinduzi ya kiuchumi na viwanda. Katika kulifanikisha hilo, nishati ilitakiwa kuwa ya uhakika hata kuendesha miradi mikubwa pamoja na treni za umeme. Hapo ndipo serikali ikakutana na kampuni ya Elsewedy Arab Contractors kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la Nyerere Hydropower, mradi ambao Bwana John Pombe Magufuli aliona ndio unafaa kuikomboa Tanzania na kupata nishati ya uhakika. Ikiwa ni wazo la hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mradi huu utazalisha kilowatt milioni 6,300 kwa mwaka na kuhakikisha Watanzania milioni 16 wanapata umeme kupitia mradi huo. Sasa nakupeleka kwenye mradi ukaone mradi wa bwawa la umeme ulipofikia mpaka wakati huu. Lakini nikuambie tu, mradi huu umegawanyika katika sehemu kuu nne, kwa hivyo nitakupeleka kwa hatua. Tutaanza kutizama ujenzi wa bwawa lenyewe ambapo ni mto unapita, kisha kunajengwa tuta kubwa litakalozuia maji kuendelea kwenda mbele mpaka yajae kwanza kutengeneza bwawa. Kisha tutaenda kuangalia kule ambako sasa kunafungwa mitambo ya kuzalisha umeme, na tukitoka hapo, umeme ukitoka kwenye mitambo unapelekwa nje kwenye sehemu ambapo unaenda kuwekwa sawa, sehemu panapoitwa switch yards, yani sehemu ambayo umeme unapokelewa na kuwekwa sawa ili kusafirishwa kwenda kwenye gredi ya taifa. Na mwisho tutaangalia miundombinu mingine yenye kuzunguka au miundombinu wezeshi ya mradi huo, ikiwemo makazi ya wafanyakazi na mabwawa ya akiba.
Hatua za ujenzi wa tuta kuu, yani main dam la kuhifadhi maji ya bwawa la Julius Nyerere imefikia asilimia 78.08. Tuta linajengwa kwa sehemu tatu, yani upande wa kushoto, kulia na kati. Kwa ujumla, tuta lote lina jumla ya urefu wa mita 1025 na kimo cha mita 190 kutoka usawa wa bahari. Hadi sasa, tuta limeshainuliwa kwa baadhi ya maeneo ya upande wa kushoto hadi kufikia mita 189 kutoka usawa wa bahari na kwenye baadhi ya maeneo ya upande wa kulia hadi kufikia mita 189 kutoka usawa wa bahari. Na eneo la kati umefikia mita 144 kutoka usawa wa bahari. Kukamilika kwa ujenzi wa tuta hili na miundombinu wezeshi kutapelekea kuanza kwa zoezi la kujaza maji kwenye bwawa la Nyerere. Mpaka sasa kazi inaendelea usiku na mchana. Hata hivyo, ili kuruhusu ujenzi wa tuta kuu, ilijengwa njia ya kuchepusha maji ya mto Rufiji, yani diversion tunnel, pamoja na matuta mawili ya kuzuia maji ya mto kwenda sehemu ya ujenzi wa tuta kuu la bwawa, yani cofferdams. Kazi hii imekamilika kwa asilimia 97.35, ambapo maji yalichepushwa tangu Novemba 2020. Powerhouse ni jengo la mitambo, ambapo hapa itasimikwa mitambo 9 yenye uwezo wa kufua umeme wa megawatt 235 kila mmoja. Kazi ya ujenzi pamoja na usimikaji wa mitambo zinaendelea na imefikia asilimia 51.11. Eneo hili sehemu kubwa ya ujenzi inatumia chuma, yani embedded parts, zege na nondo, yani steel reinforcements, na kazi inaendelea usiku na mchana. Kazi zinazoendelea katika jengo la mitambo ni pamoja na upauaji wa jengo la kuunganishia mitambo, yani erection bay, usimikaji wa kreni yenye uwezo wa kubeba mizigo ya tani 800, ujenzi wa msingi wa jengo la kuendeshea mitambo, yani control room, usimikaji wa mabomba pamoja na milango, yani draft tube and draft tube gate, zitakazotumika kutolea maji baada ya kuzalisha umeme. Kazi hiyo ya usimikaji wa mabomba imekamilika kwa asilimia 100. Kazi nyingine ni usimikaji wa mabomba 9 yanayopokea maji kutoka kwenye njia za maporomoko ya maji na kuyaingiza kwenye mitambo ya kuzalisha umeme, yani spiral case, ambapo mabomba mawili tayari yameshakamilika na yapo katika hatua ya kufanyiwa majaribio kabla ya kusimikwa kwenye zege. Switchyard ni kituo cha kupokea na kusafirisha umeme wenye msongo wa kilovolt 400 Kutoka kwenye transformer 27 zilizopo kwenye jengo la mitambo, yani powerhouse. Hapa ndipo umeme unaozalishwa na kituo cha JNHPP utapokelewa na kusafirishwa kupitia njia mbili za msongo wa kilovolt 400 kuelekea Chalinze na kuunganishwa kwenye gridi ya taifa. Ujenzi katika eneo hili upo katika hatua nzuri, kwani tayari umekwisha kamilika kwa asilimia 90.72.
Na kwa upande wa makazi, majengo kwa ajili ya wafanyakazi wa mradi huu na wale watakaoendelea kusimamia hapo utakapokamilika yamefikia zaidi ya asilimia 95. Kwa kifupi, mradi huu ni kama hivi. Umeme utazalishwa ni megawati 2115, ni kilowati milioni 6306 kwa mwaka. Hiyo itafanya kaya milioni 16 kupata umeme hapa nchini Tanzania. Mradi huu ulianza tangu mnamo mwaka 2018 wakati wa awamu ya tano ya Bwana John Pombe Magufuli. Katika mradi huu waajiliwa asilimia 90 ni Watanzania, 10 ni wageni, nao ni wataalam. Unaambiwa kampuni ya Arab Contractors na Elsewedy za kutoka nchini Misri ndiyo zinazotekeleza mradi huu wa kuzalisha umeme, mradi wenye thamani ya shilingi trilioni 6.5 na kazi zinafanywa usiku na mchana. Kwa kifupi, kwa upande wa bwawa kuu, mradi umekamilika kwa asilimia 85. Hiyo ni kulitengeneza bwawa lenyewe ili kutunza maji. Kwa upande wa powerhouse, eneo ambalo ndiko kuna mitambo ya kuzalisha umeme, mradi umekamilika kwa asilimia 74. Kwa upande wa switchyard, eneo ambalo umeme ukishazalishwa kwenye mitambo unaletwa hapo ili kuanza kusafirishwa kwenda kwenye gridi ya taifa, hapo imekamilika kwa asilimia 94.3. Unaambiwa mradi utatoa umeme ambao kutoka pale katika kituo cha switchyard utapelekwa kwenye gridi ya taifa Chalinze, umeme wenye msongo wa kilovolt 400. Tayari ujenzi wa barabara kwa ajili ya kufika maeneo hayo pamoja na mabwawa ya ziada, yaani saddle dams, na mabwawa ya kuzuia mafuriko na mabwawa ya akiba unaendelea katika mradi huu. Kampuni hii pia imehusika katika ujenzi wa daraja kubwa la kudumu litakalounganisha pande mbili za mto Rufiji na kuunganisha pia mawasiliano kati ya mkoa wa Pwani na mikoa ya kusini ya Lindi na Mtwara. Mradi huu ambao ulianza tangu awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli hayati unaendelezwa na mama kimkakati